Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namwita Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga, atafuatana na Mheshimiwa Jenjel James Mtate, Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga jiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya mimi kutoa mawazo yangu kwenye bajeti hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa bajeti nzuri ambayo kwa kweli inatupa mwanga wa kile kinachokuja. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa nimesimama hapa leo, kwa kweli ninaomba kwa nafasi ya pekee kabla sijachangia bajeti hii nipongeze Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya Tanzania ambayo kwa mara ya kwanza wamekamata cocaine pamoja na heroin kilo 250. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipongeza mamlaka hii kwa sababu kazi hii inataka uzalendo wa hali ya juu, lakini pia vile vile inataka mtu ambaye kwa kweli, nikisema uzalendo, unaweza ukawa mzalendo kwenye mambo mengine, lakini kwenye swala la pesa uko vizuri. Lakini kwa kweli inataka uzalendo na ukibase kwenye kuto kupokea rushwa. Ninaipongeza sana mamlaka hii na ninampongeza kwa nafasi ya kipekee kamishna mkuu wa mamlaka hii Bwana Aretas Lyimo. Kwa kweli ninampongeza sana. Wamekamata bangi magunia 978, bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa, wamekamata bangi mbichi magunia 5495, wamefyeka ekari 1093. Kwa kweli taasisi hii ambayo iko chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, kwa usimamizi wenu tunawapeni pongezi nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunafahamu hapa tuko tunazungumzia masuala ya budget kwa maana ya kile tunachopata pamoja na matumizi. Lakini madawa ya kulevya athari zake ni kwamba yakizidi kwenye nchi, hata uchumi kwanza unaharibika. Hakuna mtu ambaye utaweza kuwekeza kwenye sehemu ambayo uhalifu uko kwa kiwango kikubwa. Na wahalifu wengi ni wao ambao wanavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo uhalifu ukiongezeka, hakuna mtu, hata wawekezaji ambao leo hii tunawapigia makelele kuwaita hawataweza kuja. Lakini pia vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, nijaribu kusema kwa sisi wanawake ambao hasa ndio walezi. Imagine una mtoto wako ambaye pengine anaweza akawa mmoja au una watoto wako ambao unawapenda. Hakuna mzazi ambaye hapendi mtoto wake. Umekaa umemzaa mtoto wako, umemlea vizuri, umemsomesha, wakati unasema kwamba sasa ndio umefika wakati wa yeye kuwa walau akulee wewe, anakuja kuangamia kwenye swala hili la madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kufanya uteuzi wa watu makini, kwa sababu tumeona baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamefyekwa haya madawa ya kulevya kwa maana ya hii bangi, ni maeneo ambayo bangi ilikuwa inalimu. Arumeru hapo Arusha kuna viongozi, kuna watu, kuna wenye viti. Kwa hiyo yataka moyo wa kijasiri wewe kutoka pale ulipo, kwa maana ya Kamishna Lyimo kutoka pale alipo kwenda kuyafyeka yale madawa. Ninampongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti. La pili, nilikuwa naomba kwanza kuwapa hongera waheshimiwa wabunge kwa msimamo mliokuwa nao. Wabunge wanawake, asanteni sana kwa kura nyingi za kishindo mlionipa za ujumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie bajeti. Bajeti hii Mheshimiwa Mwenyekiti ni pro growth, kwa maana ya kwamba huko inakokwenda tunaona kabisa inakwenda kuinua uchumi, lakini zaidi imebase kwenye biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara ndiyo hazina kubwa katika maendeleo ya nchi yoyote ile. Serikali haifanyi biashara, lakini uzalishaji wowote ule, hata juzi tu kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anazungumza, alikuwa anazungumzia kuhusu masuala ya biashara na jinsi ilivyo, wakulima kule, viwanda, kiwango cha uchakataji wa mazao pamoja na kadhalika. Kwa hiyo mimi ninaomba kupongeza sehemu moja. Sehemu kubwa moja ambayo ninaomba kuipongeza ni swala zima la kuitoa capital gain tax kwenye share transfer za makampuni yetu.
Nchi nyingine kama tunavyojua kwamba soko la hisa Afrika Mashariki liko wazi. Hii itasaidia sana kuweza kukaribisha wawekezaji wengi zaidi waweze kuja kwenye nchi yetu na kuweza kuja kuwekeza wakijua kwamba hili swala la capital gain tax bado halipo tena, iko ni zero rate, kwa sababu hapo zamani ilikuwa ni 10%. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Fedha, napata mashaka kidogo huu utaratibu wa kuileta finance bill dakika za mwisho, last minute, mapendekezo ambayo sisi kama wabunge tunayabadilisha, ni wakati gani anapata sasa nafasi ya kuingizwa kule kwenye mabadiliko? Kwa sababu kama tunavyojua kwamba bajeti inaanza utekelezaji tarehe 1 Julai. Kama inaanza utekelezaji tarehe 1 Julai, leo tarehe 20, tunapiga kura tarehe 27, tarehe 28 pengine ndio finance bill, tarehe 30 hapo hapa katikati ni kwamba finance bill isomwe, mabadiliko yafanyike, rais asaini. Ni muda ambao ni mfupi sana. Kwa hiyo sana sana ambacho naweza kusema hapa kutokana na time frame, ninaomba sasa iwe tuwe wazalendo, yale ambayo tunapendekeza kubadilishwa yaweze kubadilishwa. Kwa hiyo kutokana na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, muda ni mfupi. Baadhi ya nchi za wenzetu wameweza kufanya mabadiliko kwamba bajeti inasomwa baadaye, finance bill inakuja kusomwa baadaye, au wengine wanasoma kabla. Mabadiliko mengi ambayo yanakuja kuwekwa watu wanaweza kuyaona, lakini hivi hivi unakuwa hujui kipi kitakwenda kusainiwa na kipi kitakwenda kufanyiwa kazi, kidogo inakuwa inaleta shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri kwa swala zima la kuondoa ada kwa watoto wetu. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi naiona kwenye nchi yetu na hasa kwenye nchi nyingi za Kiafrika ni population, ongezeko la watu. Hivi hatua hizi tunazoendelea kuzifanya, hatua hizi tunazifanya mwisho lini? Au tutazifanya kwa kiwango gani? Kwa sababu idadi ya watu ni kubwa, yani wakati hao wengine wanamaliza, tunachukua measures hizi, bado kuna wengine wanazaliwa, bado kuna wengine wako vyuoni. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Waziri, hatuna budi kukaa chini na kwa kweli kuangalia matumizi ya serikali ili pesa zile ambazo zinapatikana na zinaminywa ziweze kwenda kusaidia kwenye vitu kama hivi. Ninaomba sana kwa sababu unajua Mheshimiwa Mwenyekiti, makelele mengine ya watu huko nje sio wakati mwingine kwamba labda ni kwa sababu ya jambo fulani, lakini watu wanataka waone kwamba pesa zinakwenda kule ambako kulikuwa kunatakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nyingine ni ambayo ningependa kuchangia ni kwenda kuchangia kuhusu swala zima la bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, yapo mengi yamesemwa. Swala hili limekuwa lina mambo mengi sana. Lakini mimi nilikuwa naomba kusema ifuatavyo. Nyakati kama hizi ambazo kila mtu anakuwa na ya kwake ya kusema, hatuna budi sisi kama wabunge kuweza kukaa chini na kutafakari yale ambayo yanasemwa na kuangalia ni kitu gani tunaweza kukipush ili serikali iweze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema hivi kwa sababu mimi kwa imani yangu na ninafahamu kwamba kwa imani ya wengi, kwanza kwenye hili swala kuna mistake ilitokea somewhere. Kuna vitu ambavyo huwa inatakiwa sisi
Asante sana Mheshimiwa Lucy, malizia mchango wako. Muda wako umeisha Mheshimiwa, malizia sekunde 30.
I'm sorry.
Mheshimiwa, unga mkono hoja.
Naunga mkono hoja.